بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على خير خلق الله أجمعين، رحمة الله للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائد غر المحجلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا. أمهات الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعدكم حميدي الله تبارك wa taala na kuzitaka ziada ya rahma na amani zimwendee kipenzi cha umma huu mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika taqwa ya Allah tabaraka wa taala, kwani katika uchaji wake Mola yapatikana falahu dunya wal akhirah, inapatikana ufaulu duniani hadi kesho akhira. Kwa maelezo ya Allah tabaraka wa taala atuambia, inna lilmuttaqina mafaza, wamchao Allah tabaraka wa taala watu hao wamefaulu, wamefaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala akhira, lakini kadhalika hapa pia duniani wamefaulu. Leo hii sisi tupo katika moja miongoni mwa majumba ya Allah tabaraka wa taala ambayo wasema mtume wetu alayhi salatu wassalam, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakinah wa khaffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man 'indahu. Hawakusanyiki watu katika majumba miongoni mwa majumba ya Allah tabaraka wa taala, lengo la kukusanyika kwao yatluna kitabu Allah, wanasoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala, wayatadarasuna, na wanadarasishana kitabu hicho. Asema Mtume alayhi salatu wasalam, watu hawa si vinginevyo, nazalat alayhim sakina, watashukiwa na sakina na utulivu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Tukifanya istinbat katika haya maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam akituambia nazalat alayhim sakina, kwamba hawa watu watateremkiwa na sakina. Vipi sakina yateremka kwa mwanadamu ambaye amekaa yumdhukuru Allah tabaraka wa taala? Tuelewa sisi katika maisha ya wanadamu kuna mambo yanatokea, ima stress za kimaisha ama za kiibada ama za mambo mengine, lakini shifa, ponyo ya matatizo hayo na fikra hizo ni watu kukaa kudarasishana kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Vipi mtu asifarijike na asipate sakina ilhali amekaa anasikiza maneno ya Allah tabaraka wa taala, ilhali amekaa anasikiza maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, amekaa anasikiza maneno ya sahaba ridwanullahi taala alayhim, asikiza maneno ya salafu salih ridwanullahi taala alayhim. Vipi mtu huyu asipate sakina? Falidhalika wajabat as-sakina ala man yajlis fi baitin min buyutillah, imewajibika sakina, utulivu kwa yule ambaye kwamba atakaa katika majumba miongoni mwa majumba ya Allah tabaraka wa taala. Utulivu wake ataupata katika upande wa familia yake, utulivu wake ataupata katika upande wa mali yake, utulivu wake ataupata katika upande wa biashara zake, utulivu wake ataupata katika mambo ya dini yake na maisha yake kwa ujumla. Vipi atapata utulivu katika familia yake? Ndani ya Qur'an Allah tabaraka wa taala amewaelezea Waislamu ni jinsi gani atakikana waishi. Ukikaa katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala, sakina hiyo utaipata ya kujua ni jinsi gani uishi. Ukishajua ni jinsi gani atakikana uishi wewe mwanadamu, hutapata tabu na utakuwa na sakina. Kadhalika katika mambo ya familia, pengine baba ama mama ama watoto, unapokuwa umekaa Katika nyumba miongoni mwa majumba ya Allah tabaraka wa taala na wasoma Qur'an, wafundishwa ama wasikiza maneno ya kheri, utaelezwa ni jinsi gani atakikana ukae na familia, utaelezwa ni jinsi gani atakikana ukae na mumeo, ni jinsi gani atakikana ulee familia yako. Sakina itaingia ndani ya familia yako. Kadhalika sakina upande wa biashara, wewe utapokaa katika biashara yako, wewe wajua dini ya Allah tabaraka wa taala, ulikaa msikitini kuhudhuria majalis za ilmu, utajua ni jinsi gani ya kupeleka biashara kwa vile ambavyo kwamba ataka Allah tabaraka wa taala. Lakini leo mtu akikaa asijifunze dini, asihudhurie katika hivi vikao vya kheri, asihudhurie katika majalis za ilmu, asisome, asijishughulishe na ilmu, fa anna lahu sakina, wapi ataipata tumanina? Kwa hivyo atakikana watu wakae katika majlis kama vile hizi. Lengo la kukaa katika hizi majalis ni watu waweze kudarasishana kitabu cha Allah tabaraka wa taala, wadarasishana sunna ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ala fahmi salafi al-umma, kwa ufahamu wa salafi al-umma ridwanullahi ta'ala alayhi. Ummahat al-kiram, mama zangu watukufu, katika muhadhara wetu wa leo tumekusudia kutaja jumbe 10 za thamani kwa mwanamke wa Kiislamu. Unwani ya muhadhara wetu itakuwa ni 10 nasaih thamina lilmar'a almuslima, nasaha 10 za thamani kwa mwanamke wa Kiislamu. Lengo letu tuzitaje zote, lakini tutataja zile ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala ametuafikia na akatusahilishia katika muda huu fasema kwa kuweza kutaja nasaha kama vile hizi. Lengo ni mwanamke wa Kiislamu aweze kujua nasaha kama vile hizi, ajue thamani ya nasaha kama vile hizi, ajue kheri yake na ajue jinsi gani ya kuweza kuishi ala hadi min Allah tabaraka wa taala wa ala nuri min Allah tabaraka wa taala wa ala nasaihi wa tawjihat min an-nabii sallallahu alayhi wasallam ala fahmi salafina al-umma, lianna hadha huwa ilm, sababu hii ndio ilmu kama wanavyotuambia ulama rahimahumullah ta'ala, العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم كل العرفان، ما الدين نصبك للخلاف سفاهة بين قول الرسول وبين قول فلان. علم قال الله قال رسوله، amesema Allah tabaraka wa taala, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, qala as-sahaba, wamesema masahaba radhiallahu ta'ala alayhim, hum ulul irfan, hao ndio wenye ilmu na ujuzi. Atuambia maneno kama vile haya wanazuoni, madini nasbuka lilkhilafi safahatan baina qawli rasul wa baina qawli fulani. Dini si kunasibisha maneno yako kwa upumbavu, kuchukua maneno ya fulani na kuchukua maneno ya fulani ukaibandika na maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo madini illa kitabu wa sunna, haikuwa dini ila ni kitabu wa sunna. Na miongoni mwa neema zetu sisi Waislamu katika mji wetu huu wa Mombo ilikuwa sisi Ahlus Sunna wal Jamaa ala fahmi salaf al-umma, nahnu nattabi'u din Allah tabaraka wa ta'ala ala nahji salaf al-umma. Sisi ndio ahli al-Islam, sisi ndio ahli sunna, ahli al-Quran, sisi ndio watu wa sunna, sisi ndio watu wa Islam, na sisi ndio watu wa Qur'an. Wa kafa hadha fakhra, na hii inatosha kuwa ni fahari. Kaifa la, vipi siwe ni fahari ilhali mimi leo nakaa mbele ya nyuso ambazo naziona madhahari yake madhari ya sunna, madhari ya watu ambao kwamba wameitikia mwito wa Allah tabaraka wa taala aliposema kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ya ayuha nabiyyu qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhin. Vipi leo wasiwe ni fahari katika umma huu? Utaona nisaa mutahajibat mutarattabat. Tukitoka pembeni tutakutana na wanawake ambao ni mutabarrijat, kasiyat na ariyat, wamevaa lakini wako, ila leo utaona sisi madhari hii ya sunna na uzuri wake. Falidhalika nasaha zetu hizi za thamani zitakuwa zinaelezea unwani kadhaa zikimhusu mwanamke wa Kiislamu. Bila kupoteza muda, tukaanza na nasaha ya kwanza kuielekeza kwako wewe mwanamke wa Kiislamu. An-nasihatu al-ula, nasiha ya kwanza na ujumbe wa kwanza tunaotoa kuelekeza kwa mwanamke wa Kiislamu. Asema al-mar'atu al-muslima, mwanamke wa Kiislamu, jambo la kwanza yatakikana Antumina billahi azza wa jalla, amwamini Allah tabaraka wa taala, wa bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kadhalika amwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Amini antumina billahi azza wa jalla rabba, amini ya kwamba Mola wake ni Allah tabaraka wa taala. Hadha madha? Hadha imanu, hii ni imani. Yatakikana mwanamke wa Kiislamu umwamini Allah tabaraka wa taala. Unapomwamini Allah tabaraka wa taala, kuna mambo yanaingia ndani ya imani yako. Manake kuna baadhi ya mambo lazima utayawacha kwa sababu umemwamini Allah tabaraka wa taala. Na hii neema utaipata kwa wanawake wa Kiislamu na wanawake wa Kisunna ambao wamemwamini Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumwamini. Ukaona katika maisha yao hawategemei uchawi, hawategemei sihir, hawategemei mambo mengine yoyote ya batila, kwa sababu wao wana imani na Allah tabaraka wa taala. Wa bihadha yanzilu sakina fi buyuti almuslimin, kwa sababu hii yaingia sakina katika nyumba za Waislamu. Mwanamke atakikana umwamini Mola wako, umwamini ya kwamba Allah tabaraka wa taala kuwa ndiyo Mola wako. Lakini kadhalika wa bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nabiyan, uamini ya kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiyo mtume wako, yatakikana ufuate maamrisho yake, yatakikana ukatazike na makatazo yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuja nayo Mtume alayhi salatu wasalam ni maamrisho kutoka kwa Allah tabaraka wa taala na ni makatazo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana mtume wetu Allah tabaraka wa taala akatuambia wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, njia yangu hii ya sawa ifateni enyi umma wa Kiislamu, ifateni enyi wanawake wa Kiislamu. Njia ya sawa aliyokuja nayo Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Utaielewa njia ya sawa pale utapomwamini Allah tabaraka wa taala, utaielewa njia ya sawa pale utapomwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini kadhalika amini ya kwamba alislamu dinan, amini ya kuwa Uislamu ndiyo dini yake. Na hii nini mwajua, kuna kasida moja imeenea sana, sidhani kama kuna mtu wa Kiislamu hajui. Kuna wengine mpaka mwezi wa Ramadhani ukifika aenda kwa wale watu wanaorusha nyumba, waambia mwezi wa Ramadhani rushia ile kasida. Ha? Raditu billahi rabba. Haya ni maneno na hii ni dua. Watu wakaichukua wakaiimba, wakaifanya kuwa ni nyimbo. Imekuwa sasa mtu akiisikia hasikii kama amesikia dua, asikia kama kasikiza nyimbo, kwamba raditu billahi rabba imetiwa nagma, imetiwa ala za mziki ndani yake na mdundo, kiasi kwamba ukiwa na pressure ukisikiliza ile nashidi unaweza ukapandisha pressure. Yale ni maneno ndani yake, ule ni ujumbe mzito wanaotumia vibaya wasanii, lakini ndio haya maneno imani billah, kuamini, kumwamini Allah tabaraka wa taala na kumwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kuiamini dini ya Kiislamu. Lakini sitoshee tu kuamini wewe kwamba umeamini kweli Allah tabaraka wa taala kuwa ndio Mola wako, umeamini kuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndio mtume wako, umeamini kuwa Uislamu ndio dini yako, ukaishia hapo. La, tudhihiru athara al-imani alaiha, adhihirishe mwanamke huyu wa Kiislamu athari ya imani hii. Isibakie tu ni imani, wasema wewe ni mu'min, wewe ni mu'min. Ma atharu imanik, ipi athari ya imani yako? Ma atharu imanika fi ibadatik, ni ipi athari ya imani yako katika ibada yako? Ma atharu imanika fi usratik, ni ipi athari ya imani yako katika familia yako wewe mwanamke wa Kiislamu? Ni ipi athari ya imani yako ewe mwanamke wa Kiislamu katika muamala wako na wanawake wenzio? Ni ipi athari ya imani yako katika muamala wako na mume wako, katika muamala wako na watoto wako na majirani zako? Falidhalika sitoshe tu iman, sema muamini Allah tabaraka wa taala, yatakikana udhihirishe athari ya imani katika maisha yako. Tena athari hiyo idhihirishe qawlan wa amalan wa i'tiqadan, kwa maneno udhihirishe imani yako, kwa vitendo udhihirishe imani yako, kadhalika kwa i'tiqadi udhihirishe imani yako.
Wa hadha huwa din, na hiyo ndiyo dini ambayo inatakikana Muislamu mwanamke ajipambe nayo. Fatuhadhiru ghadab Allah tabaraka wa taala, mwanamke wa Kiislamu atakikana ujihadharishe na ghadhabu za Allah tabaraka wa taala. Mkielewa ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alisimama na kuwahusia wanawake akawaambia, inni ra'aytu akthara kunna fi an-nar ya ma'shara an-nisaa tasaddaqna, enyi wanawake toeni sana sadaqa, fa inni ra'aytu akthara kunna fi an-nar, nimeona wengi wenu sana motoni, wanawake wengi wataingia motoni. Nilifuatilia sababu ya kwa nini wanawake wengi wataingia motoni, lakini katika sababu ambazo niliziona nikagundua kwamba wanawake ni wengi. Kwa kama ni wengi lazima watakuwa wengi motoni. Tukigawana 50-50 wanawake ni wengi. Saa hii tu imepita sensa juzi hapa, wanawake wameonekana ni wengi kuliko wanaume katika nchi hii, na dunia nzima wanawake ni wengi kuliko wanaume. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akawafaradhishia wanaume ile ibada ambayo wanawake wa Kiislamu kwao ni vita. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Hii ukiitaja mbele ya wanawake muda mwingine kama hauko vizuri uwezarushiwa kiatu. Ndio. Ndio. Ni kweli. Una haki yako, ni haki yako wewe mwanamke. Wa hadha huwa al-hubb. Hadha huwa al-hubb. Sio ajabu. Kama ni wivu, hata wanawake wa Mtume alayhi salatu wasallam waliona wivu, tena wivu wao ulikuwa mbaya, ilifikia wivu mwanamke wa Kiislamu anamwaga mboga mbele ya Mtume alayhi salatu wasallam na akaikanyaga na mguu. Nini? Ghira. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa amekaa na Mtume. Mtume kila mara alikuwa mtaja Bi Khadija, Bi Khadija, Bi Khadija, Bi Khadija. Bibi Aisha akasikia wivu sana. Aambia, wewe Rasulullah, kwa nini kila mara wamtaja yule mzee? Unajua Bi Khadija aliolewa na Mtume alayhi salatu wasallam, Bi Khadija akiwa na umri mkubwa kuliko Mtume alayhi salatu wasallam. Baadhi ya ulama wanasema alikuwa kazidiana na miaka mitatu, tofauti na sira mnavyojua kwamba aliolewa sio na miaka 40 ngapi, 60 ngapi Mtume ndio. Hapana. Bi Khadija alikuwa ndio, lakini wakamzidi Mtume alayhi salatu wasallam. Sasa Mtume akawa kila mara amtaja Bi Khadija, Bi Khadija. Bi Aisha akakasirika, ambia Rasulullah, kwa nini kila mara wewe wazidisha kumtaja Bi Khadija? Ilifikia Mtume Bi Khadija alikuwa na ndugu yake aitwa Hala. Siku moja Hala aja nyumbani kwa Mtume alayhi salatu wasalam kwa Bibi Aisha. Mtume asikia ile sauti ya Hala. Unajua watu wakiwa wamezaliwa pamoja wanakuwa wanafanana sauti muda mwingine ama matembezi ama kadhalika. Kasikia sauti ya Hala, akasema Hala, kama kwa ishara ya kufurahia ujio wa Hala ama kwa kushikwa na shauku fulani. Bi Aisha anaona ile madhari akachukia sana. Ndio baadaye akawa Mtume Rasulullah, wewe kila mara wamtaja tu huyo, wamtaja tu huyo. Kwa nini na wakati umetuoa sisi tukiwa ni mabinti wadogo wastarehe na sisi, kwa nini kila mara wakawa mtaja yule mzee? Yaani maneno ya kubana place, kubana place kidogo. Kwa bana place. Mtume akuridhishwa na haya maneno. Mtume akamwambia, ya Aisha, ewe Aisha, huyu Bi Khadija unayemsema wewe, huyo mimi alinisaidia. Kama tuambie athari ya imani kwa mwanamke wa Kiislamu. Angalia jinsi Bi Khadija athari ya imani yake ilivyokuwa kwa Mtume alayhi salatu wasalam, mpaka akamuathiri maisha yake Mtume. Sasa Bi Khadija amefariki muda mrefu, lakini Mtume hamsahau mke wake kwa sababu ya athari ya imani ya Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Na vipi mwanamke kama vile huyu asikumbukwe na mume wake ilhali amemsaidia Mtume alayhi salatu wasalam? Mtume aenda katika Jabal Hira kama ilivyokuwa ada yake, akajiwa na malaika Jibril amwambia iqra ya Muhammad. Mtume asema ma ana biqari, iqra mpaka mara tatu akasema, mara nne akamshika na kumtikisa mtikiso wa kisawasawa, kisha akamwambia iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. Mtume alayhi salatu wasalam akatoka spidi rudi nyumbani, afika kwa mkewe maskini Bi Khadija, mwambie Bi Khadija, zamiluni zamiluni zamiluni. Na hapa kuna hikma Mtume ya kuoa mke mkubwa. Hebu imagine kwamba tuelewa Mtume amemuoa Bi Khadija, Bi Aisha akiwa binti mdogo, si ndio? Sasa hebu vuta picha katika madhari kama vile hii, Mtume alayhi salatu wasalam amekutana na mabalaa katika pango, kakutana na jitu ambalo hajawahi kuliona. Wewe leo ukitoka tu barabarani ukaona kanzu nyeupe imepita utakimbia na spidi yake. Sasa ameliona jitu levi limemtokea pahali pake.
Alafu ndo nyumbani pangekuwa na mathalan Bi Aisha. Bi Aisha alikuwa mdogo. Mtume akiingia spidi ndani anamwambia zamiluni, bibie ndo aanza kujifinika kabla ya kumfunika mume wake. Kwa sababu udogo ule yeye mwenyewe pia ana wasiwasi, anaogopa. Lakini Bi Khadija alikuwa ni mkubwa. Baada ya kuona ile wahka akaona jinsi gani atamtuliza mume wake. Na hii ndio athari ya imani kwa mwanamke wa Kiislamu. Akamfinika nguo, akamfinika, amwambia zamiluni, zamiluni, nifinike dathiruni. Akamfinika. Kisha baadaye akamchukua mume wake akampeleka mpaka kwa yule rahib ambaye alikuwa ni ndugu yake Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha, na kuelezea kadhia yake. Faqala lahu innahu namusul akbar, hiyo huyo alokujia yeye mtume ni namusul akbar. Watu wa vitabu wanamuita namus, amwambia ambaye alikuwa akiwajia mitume alikuwa kabla yao. Sasa angalia mwanamke mwenye imani ya sawa alivyoweza kusolve matatizo haya. Unapokuwa na imani itakuathiri hata katika maisha yako. Baadhi ya matatizo yanatokea katika familia, matatizo ya ajabu kabisa. Pengine ukija kusikiliza ile kadhia unasema jamani, sasa nyinyi na utu uzima wenu ni wakuja kulalamika kadhia hii. Mngekuwa na imani ndani yenu sasa kadhia si ya kumaliza mara moja. Lakini sababu mwanamke hana imani, mwanamke hana dini, mwanamke hana akhlaq, lazima itakuwa na matatizo makubwa. Na ndio leo kimekuwa kilio kikubwa kwa watu. Kilio kikubwa kwa watu. Imani katika vifua vya wanawake imetolewa. Mwanamke hana imani, mwanamke anaamini ushirikina. Wanawake wengi saa hii ni wanaamini sana ushirikina. Kumdhibiti mume wake ataenda kwenye ushirikina, sijui nini ataenda kwenye ushirikina, kaolewa mke wa pili ataenda kufanya sijui ushirikina. Ya nini haya yote? Maana Mtume anamwambia amewaona wengi motoni. Wanawake imani zao ni dhaifu. Ndio maana atakikana wanawake wawe wanakumbushwa. Mtume alikuwa na kikao hasa, anakaa na wanawake wa Kiislamu anawakumbusha. Tuendelee na story yetu ya Bi Khadija, Bi Aisha. Mtume alipokuwa anamuelezea Bi Khadija, Bi Aisha ile kadhia, baada ya Bi Aisha kutoa maneno yake kuonyesha ya kwamba hajaridhia kile kitu ambacho Mtume alayhi salamu anakifanya kila mara kumtaja Bi Khadija. Mtume akamwambia, wamuona Bi Khadija yeye Aisha? Mbia ndio. Asema huyo alinisaidia mimi wakati nilipokuwa sina msaada. Bi Khadija alisimama upande wangu mimi wakati ambao watu walinihama. Tuelewa Mtume alayhi salatu wasalamu alifungiwa katika ngome. Alikuwa na mke wake Bi Khadija. Mtume anamueleza maneno haya Bi Aisha mke wake kipenzi, ambaye anasema Aisha ala nisa katharid fi jazirati al-Arab. Anamwambia bali Bi Khadija alinipatia mali zake wakati watu waliponinyima mali zao. Hii ni imani. Hii ni imani. Kuna mmoja katika walimu wetu alikuwa na matatizo katika viungo vyake. Katika watu ambao waliomsaidia kutoa kiungo chake kumpatia ili aweze kusurvive ni mke wake. Hebu niambie Muislamu, huyu mwanamke ametizama nini kwa mtu kama vile huyu? Baada ya kuona juhudi yake katika dawa, ya kuona juhudi yake katika sunna, mimi ninacho ni mwili wangu, lakini akathubutu kutoa kwa ajili ya kumpatia. Sitataja, lakini ni katika mashekhe zetu anapikwa na tatizo hili. Mkewe anatoa kiungo katika viungo vya mwili wake anampatia mumewe ili aweze kusurvive. Hivi mwanamke mwenye imani, mwanamke asokuwa na imani aweza kufanya kitu kama hiki? Ukakubali wewe kutoa imani tukutoa labda jicho lako kumpatia mumeo kwa sababu tu ni daia, pengine atanufaisha umma kwa uwepo wake. Nini imani? Mtume anamwambia Bi Khadija, Bi Aisha, Bi Khadija mimi imenipatia mali zake watu waliponinyima mali zao. Tuelewa Mtume alayhi salatu wasalam katika dawa yake akapitia kipindi kizito, ndugu zake wote wamemhama, ndugu zake wamekuwa ndio wagomvi wake wa kwanza. Baada ya kusimama na kuwaambia inni rasulun, la inni rasulun, mimi ni mtume wa Allah tabaraka wa taala, undhirukum min adhabillah, na kuonyeni na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Baada ya kuwajia na haki wakamhama, aliosimama naye kibega mkewe Bi Khadija akamwambia, bali yote 9 10 amenizalia watoto. Tuelewe mtume wetu alayhi salatu wasalam alipata watoto kwa mkewe mmoja tu Bi Khadija.
Na mtoto mwingine alimpata kutoka kwa kijakazi wake. Kwa hivyo hawa wanawake wote hawa na kujibaragua kwake na kujigamba kwake Bibi Aisha, lakini akaambiwa pia mimi nimepatiwa vingi, lakini pia na watoto pia nimezaliwa. Haya, ona sasa. Bi Aisha akawa kashuka baada ya kuona yale maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ni nini hii? Hii ni pale mwanamke anapodhihirisha imani yake kwa matendo yake na anapodhihirisha imani yake kwa kauli yake na itikadi yake, akajiepusha na ghadhabu za Allah tabaraka wa taala, na akahofia adhabu kali ya Allah tabaraka wa taala na ahadi mbaya ya Allah tabaraka wa taala kwa mwenye kukhalifu waadi wake. Hiyo ni nasaha ya kwanza kwako ewe mamangu wa Kiislamu na ewe dadangu wa Kiislamu. Nasiha ya pili kwako ewe mwanamke wa Kiislamu ni hii: almar'atu almuslima tuhafidhu ala salawatiha alkhams biwudu'iha wa khushu'iha fi waqtiha, la yushghiluha 'an as-salati shaghil wa la yaliha 'an al-ibadati man la fatudhhiru 'alayha athara as-salah, fa inna as-salata tanha 'an al-fahsha wal-munkari wa la dhikru Allahi akbar wa hiya al-hifdhu al-'azim min al-ma'asi. Mwanamke wa Kiislamu atakikana ahifadhi swala yake. Simamisha swala yako ewe mwanamke wa Kiislamu. Simamisha swala yako na ibada zako nyumbani kwako ewe mwanamke wa Kiislamu. Ikiwa hiyo ndiyo kazi yako na Allah amekukalifisheni nyinyi wanawake mswalie majumbani kwenu sala za faradhi, fadhila zenu za kusalia nyumbani kwenu ni kubwa zaidi. Na ni yote haya Allah tabaraka wa taala anawataka Waislamu wasiyafanye majumba yao kuwa ni makaburi. Nyumba ndani haina swala, nyumba hiyo ndani hawamjui, hawajawahi kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Vipi saada katika nyumba hiyo itapatikana? Vipi mwanamke wa Kiislamu atadumu katika ndoa yake na kuishi katika furaha na amani na toa ya mume wake ikiwa ameshindwa kumtii Mola wake? Na ndio maana Allah tabaraka, Mtume alayhi wasallam akawaambia waume hao wanapokuwa wanakuja kuoa, idhfar bidhati dini tarbat yadak, chagua mwenye dini utasalimika. Mwanamke mwenye dini nyumbani, mwanamke mwenye dini nyumbani ni neema. Kama wanavyotuambia wanawazuoni, al-ummu madrasa, mama ni madrasa. Mama idha saluhat al-umm, mama akitengemaa, saluhat al-mujtama, mujtama unatengemaa. Haiwezekani mama asali nyumbani binti yake akamwacha atizama Netflix, labda awe ana upungufu wa akili, lakini mwenye akili timamu hawezi. Falidhalika almar'atu tuhafidhu ala salatiha, ahifadhi sala zake. Isiwe kama wale wanawake wa Kiislamu. Mwanamke mmoja, story moja kuchekesha, ambiwa mumewe alimwahidi, amwambia mke wangu swali kipindi fulani mwezi mzima huu, ukiswali mwezi mzima mimi nitakupatia kiasi fulani cha mali, nitakupatia kiasi fulani cha fedha. Ikawa yule mwanamume anamwandaa mkewe, ukifika muda wa swala anamwambia aswali, lakini kumbe yule mwanamke akitoka tu mumewe achukua marapa yake yale ndara zake azitia maji pale nje ya mlango, alafu atulia, aendelea zake na Netflix. Akirudi mume angalia, ah, mashallah mke wangu answali. Siku ya kwanza, siku ya pili akuta ndara zina maji, siku ya tatu, siku ya kila siku alhamdulillah. Yafika siku ya 99, siku ya 29, amwambia mke wangu vipi kuhusiana na sala? Na mke wangu mimi safi, na kesho ndo siku yangu ya zawadi. Amwambia zawadi yako ni Allah tabaraka wa taala atakulipa. Ukiswali wewe Allah tabaraka wa taala anakulipa, atakulipa kheri nyingi sana. Ndio maana mimi nikataka mke wangu uswali, na hiyo ndio zawadi yangu. Akanambia, akamwambia nilijua tu kuwa wewe nitapeli, na ndio maana sijawahi kutia udhu hata siku moja wakati naswali. Sasa hii ni madhara ya kutokuwa na imani na kutokuelewa nafasi ya swala katika maisha yako, ewe mwanamke wa Kiislamu. Inatakikana uhifadhi swala zako, uhifadhi swala yako ewe mwanamke wa Kiislamu. Biwudhuiha, ushike udhu vizuri, wa khushu'iha, uswali kwa khushu'. Sisi tuambiwa, sisi waoaji huwa tuambiwa, miongoni mwa sababu za watu kufunguliwa riziki zao ni kuoa. Ndio maana inawezekana mtu mwingine alikuwa anakula mlo mmoja kwa siku alipokuwa bachelor, lakini akioa atakula tu. Kumbe yule mwanamke aje na riziki yake nyumbani. Wakiingia watoto, wale watoto waje na riziki zao nyumbani.
Ndio maana Allah akawataka wale Makuraish walivyokuwa zamani, wao walikuwa wanaua watoto. Asema wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, msiue watoto wenu kukhofia ufakiri, kuogopea ufakiri na ala. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, tukuruzukuni nyinyi na wao pia tuwaruzuku. Mwanamke wa Kiislamu na mwanamke mwenye imani hawezi kushindwa kunyanyua mikono yake akamwombea mume wake, mume wangu Allah tabaraka wa taala akufungulie katika riziki yako. Mwanamke amekaa katika swala ananyosha mikono yake anamwombea. Nikuulize wewe swali lini utakuwa kukaa ukamwombea mume dua? Mume wangu aenda kazini, ya Rabbi msaidie mume wangu huko katika kazi yake, nini anakuaga anamwaga maneno mazuri, anamwambia mume wangu sawa, wamwombea na dua. Sisi tumwambia ukija kuagwa wewe na ukija kuagwa na babie wenyewe anavyoita baba mmoja anaita babie sheghele, akikuaga na ugomvi juu amwambia Mungu akupe la kukupa huko. Sheikh mmoja asema ndio pale ukam Allah anajua kwa wanawake wana dua nyingi sana. Sijamalizia ile hadithi ya Mtume kwamba amewaona wengi wao motoni. Anasema inna kunna takfurna al-ashira. Na ndio jambo dogo ashati ya dua. Ambia Mungu akupe la kukupa huko. Dua tayari maana kupa lipi? Lipi? Ndipo mumeo atakupewa mali na huko akirudi wanuna. Si muombe mwenyewe apewe kupewa. Haya apewa mali na kule aenda. Wabaki wanuna. Muombe dua. Na hii yote itakuja mtu atakapokuwa anahifadhi swala zake na ni mwenye imani. Kwa hivyo atakikana uhifadhi swala yako, lakini katika kuhifadhi swala udhihirishe zile athari za swala katika maisha yako ewe mwanamke wa Kiislamu. Kaifa la, vipi siwe hivyo ilhali Allah tabaraka wa taala sema inna salata tanha 'anil fahsha, inna salata tanha 'anil fahsha, swala yamzuia mtu kunako matatizo, kunako machafu, wal munkar, na kunako mambo maovu. Unapokuwa wasali wewe, Allah tabaraka wa taala anakuzuia na fahsha, anakuzuia na munkar. Na ndio maana ulama watuambia miongoni mwa dalili za mtu kukubaliwa ibada yake ni pale anapotoka baada ya ile ibada. Ukimwona mtu anafanya mudawama katika khairat, anafanya mudawama katika khair, basi jua kuwa mtu huyo amekubaliwa na Allah tabaraka wa taala ibada yake. Lakini utapoona mwanamke wa Kiislamu waswali hana mabadiliko yanayopatikana katika ibada yake, kazi yake ni kumuudhi mumewe, kazi yake ni kutukana familia yake, kazi yake ni kufarakisha baina ya familia yake na baina ya familia ya mume wake. Utaona huyu mtu ni bado sala kwake haijakuwa na taathira. Inna salata tanha 'anil fahsha wal munkar wa la dhikrullahi akbar, na dhikri ya Allah tabaraka wa taala, utajo wa Allah ni mkubwa, wallahu ya'lamu ma tasna'un. An-nasihatu athalitha, nasaha ya mwanamke, nasaha ya tatu kwa mwanamke wa Kiislamu, almar'atu hafidhu 'ala alhijab, mwanamke wahifadhi hijabu yake, hijabu yake ya sharia. Aya ambayo nimeanza kuisoma mwanzo, alhamdulillah tuona madhari ya ummahati wa Kiislamu, na hii yatakikana tuwashukuru baada ya Allah tabaraka wa taala, kisha wale waliokuja kutupatia mafundisho haya. Leo hii watizama uwanja katika muhadhara wa Kiislamu, hata usumbuki kuzungumza. Sheikh wetu mmoja atuambia alienda katika ziara katika moja ya miji ya mbalimbali, ni Lindi ama wapi, akaomba aitishiwe muhadhara wa wanawake. Basi ukaitwa muhadhara wa wanawake, ukatangazwa wanawake wakae. Lakini asema aingie kutoa muhadhara, akaanza kujiuliza azungumze nini. Wanawake waliokaa, mwanamke amekuja na nguo inaishia hapa mabegani, amejiwekea mtandio juu, nywele ziko wazi, amevaa nguo ya ishia nusu saa. Na sisi leo tumegeuza. Mtume aliposema libasul muslimi nusu saa, libasul mu'mini nisfu saa, nguo ya vazi la mwanaume wa Kiislamu ni nusu saa, sisi tumegeuza. Leo hii wanawake ndio wanavaa nusu saa, alafu wanaume tuburuza. Muona tunapopeleka sunna ya Mtume vice versa. Mwanamke leo ili aonekane superwoman, lazima avae kijiguo cha kubana, avae kijiguo cha ishia kwenye magoti, mabega yake atuonyeshe kuwa na nyama iko wazi. Huyo ndio superwoman. Na hao ndio wanafurahi, na akachukua akajipiga picha, akaji Snapchat, akaji TikTok, na mabalaa ya mitandao yamekuja, ndio matatizo makubwa. Mwanamke wa Kiislamu aingia chumbani kwake, aingia chooni, yani jinsi ilivyokuwa ni ibada, aingia toilet, atoa mavazi yake yote, aji Snapchat. Majua kuna mitandao, najua majua zaidi. Kuna mambo yanaitwa TikTok siku hizi. Hiyo TikTok ukienda huko mbadala.
Binti za sasa wewe, huyu si binti wa Kiislamu huyu. Huyu ndio aongoza kutuma picha zake akiwa aria. Nawaambia enyi Waislamu, nawaambia enyi wanawake wa Kiislamu, pengine nyinyi mmekuja ni watu wa salah, ni watu wa kheri. Nendeni nyumbani muwafikishie maneno haya ndugu zenu wanawake, waulizeni hili swala. Hivi hizo picha chafu na hizo picha mnazopiga enyi wanawake wa Kiislamu, mkiwa mko uchi, mmevaa mavazi yasiyomridhi. Nikisema uchi simaanishi aura, namaanisha uchi katika mizani ya sheria. Sababu Mtume alisema watakuja baadaye wanawake kasiyatun ariyat, wao wamevaa lakini watu wapo uchi. Mwanamke ajua amevaa, ajiona kavaa, na ndio tuko nao leo, wapishana naye barabarani, yeye ajiona kavaa, amevaa kijisketi cha kubana, amevaa kijisuruali cha kubana kama anaenda kucheza mpira, amevaa blouse sijui kitu gani moja wenyewe, hajali kabisa. Kisha isitoshe kwamba kapita tu barabarani watu wakamuona amevaa uchi, hajavaa vizuri, bali mwanamke huyo achukua simu yake, aamua kufungua akaunti na afanye business na sheitani, afanye biashara na sheitani, afungue akaunti zake mbali mbali, ajipiga picha, ajirusha mitandaoni. Isitoshe tu watu wakamwona barabarani atembea. Nazungumza hili kwa hasira, sababu ndio utaona baadhi ya banati wa Kiislamu Allah wamefasadika hivi leo. Tukizungumzia hijabu ya sheria, kuna baadhi ya Waislamu wanuna, ukimwambia avae hijab asema joto, tuambie avae niqab asema asikia joto. Kul naru jahannama ashaddu harra. Wafikishieni ujumbe huu wanawake, ndugu zenu, waambieni nyinyi ambao hamtaki kujifunika, enyi wanawake ambao hamtaki kujifunika, kuvaa hijabu ya sheria kwa kusema kwamba ni joto. Kul naru jahannama ashaddu harra, naru jahannama ashaddu harra, moto wa jahannam ni mkali zaidi. Law kanu yafqahun. Hivi mshalifikiria hili? Moto wa jahannam ukiletewa maji yake kabla hujayana yashwi alwujuh. Kama umeweza kuvumilia joto la Tanga na kuvumilia joto la Dar es Salaam na Mombasa, vipi washindwa? Utaweza vipi kuvumilia joto la Allah tabaraka wa taala يوم القيامة, siku ambayo jua yudna shamsu ru'us khalaik, jua laletwa katika vichwa vya viumbe. Vipi wanawake wa Kiislamu mtaokoka katika zama hii? Ogopa waje kusimamishwa na Allah tabaraka wa taala, waitwe kwa jina la Kiislamu, ya Maryam, ya Fatima, ya Safia, ya Hawa. Ewe mwanamke wa Kiislamu, kwa nini uliweka picha zako mitandaoni ukiwa aria? Umejifungulia madhambi ambayo umefungua akaunti kila siku madhambi yanaendelea. Na leo umma ulivyokuwa watizama sana hayo, wallahi pengine huu muhadhara wa rushwa, tizama utakuta wafuatiliaji wachache, lakini angekuwa ni mtu hapa aimba yuko uchi, ama pengine hapa ingekuwa tumeitisha mkutano wa msanii mmoja fedhuli anakuja hapa yuacheza uchi mbele ya wanawake wenzie na mbele ya wanaume, ungeona macho ya watu wanapokuja. Faina nisau muslimat, wako wapi wanawake wa Kiislamu? Kumbukeni huu mpango wa mashaitani kwenu, kumbukeni mpango wa makafiri kwenu. Enyi Waislamu, ikiwa nyinyi mmechoka kusimamia dini yenu na kusimamia misingi ya dini yenu, enyi wanawake wa Kiislamu, ikiwa nyinyi mmechoka kusimamia dini yenu na kuvaa mavazi yanayotaka Allah tabaraka wa taala, basi muelewe ya kwamba mashayatin al-insi wal jin, mashetani ya kibinadamu na mashetani ya kibinadamu na kijini, ahlul fisqi wal kufri wat tughyan, mafisiki, makafiri na mijitu miovu, ndiyo inachokitaka hii. Asimame leo mwanamke wa Kiislamu anatetea watu kuvua hijab, anatetea watu kuvua hijab, hijabu ambayo Allah anamwambia mtume wake, ya ayuha nabii qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yudhain. Fa aina antum ummahat al-islam lil hijab shar'iyya? Mko wapi na hijabu ya kisheria? Leo hii tawaambia wanawake wa Kiislamu wengi hawaswali. Unajua hilo? Wewe ona wewe waswali. Mwanamke wa Kiislamu waswali.
Viungo vyake baadhi viko nje. Wewe mwanamke wa Kiislamu, hao umeyatoa wapi hayo? Si hivyo tu, bali yavaliwa kitenge akiwaje msikitini. Namjua mwanamke mmoja, Allah amsamehe, na ndiyo sera ya wanawake wengi wa leo. Mwanamke havai hijab kama sheria ya Allah tabaraka wa taala kwake, bali mwanamke avaa hijabu ajili ya fulani. Alikuwa nikipita pale pahali pake, ajua yule mwalimu ashusha niqabu yake. Wanakuja wavuta bange, wanakuja wahuni, wanakuja watu wa fiski na tughyan, apandishe niqabu yake ala hajali. Niambia wewe mwanamke wa Kiislamu, hiyo niqabu amvalia nani? Bora usivae kabisa kuliko kuwa wavaa kwa ajili ya mtu. Maana hiyo ni riya. Watuambia ulama, al-amalu li ajli an-nasi riya, kufanya matendo ajili ya watu ni riya. Na Mtume atuambia akhwafu ma akhafu alaykum ashirku al-khafiy, jambo zito mnalokofia nyinyi kwenu enyi Waislamu ni shirki ndogo. Au ni shirki ndogo ni ipi Mtume? Asema arriya. Mwanamke amvalia hijabu mtu anayemjua, asiyemjua asema yule hata mdhuru. Wako hukuambiwa kudhuriwa, umeambiwa uwe hijab, lengo utambuliwe, usiudhiwe. Allah asema dhalika adna, jambo hilo la nyinyi wanawake kujisitiri, adna an yu'rafna fala yudhain. Niambie wewe leo mwanamke wa Kiislamu unavaa hijab, shahidi wewe katika nafsi yako, ushawahi kupita pahali wewe ukapigwa mdusi? Maana sasa hivi wanawake style ya kumuita mwanamke unamuita kama vile mbwa. Mjua mbwa? Ushawahi kufuga mbwa nyumbani ama umekaa pahali watu wanajua wanafuga mbwa? Sasa leo wanawake wanaitwa kama vile mbwa na wao hawajielewi. Na pengine anaweza pita pahali kama hakuitwa kama mbwa, asema mimi leo nina mkosi. Chasikia maneno haya iko mwanamke, leo na mkosi mimi, nimepita toka asubuhi, sikuitwa hata, sikupigiwa mluzi. Mwanamke wa Kiislamu asema kupigiwa mluzi. Wewe kwa mbwa, mbwa anapigiwa mluzi. Apita si firimbi za pigwa. Sasa ukipita na hijab, kuna mtu akufanya hivyo? Bali ukipita na hijab watu wanakuwa wanakuheshimu. Allah si muongo. Allah amewaambia dhalika adna yurafna fala yudain. Rudini leo majumbani, waambieni mabinti zenu, waambieni ndugu zenu, mama zenu wajisitiri. Na ujumbe huu wapelekeeni wale wanawake wa TikTok na Facebook na Instagram na wapi, waambieni acheni kufungua akaunti zitazowadhuru nyinyi yaumul qiyama. Wewe leo unakufa, mwanamke anakufa, picha zake zinazoelezwa za kuandikiwa. Basi mnajua yenu ile mnaomba. Waislamu mmekuwa kama vile makafiri leo. Mtu amekufa andikwa RIP, ni kwa urefu wake nini? Rest in peace. Ambiwa rest in peace, pumbavu. Rest in peace gani? Rest in peace wewe unakufa. Ile rest in peace yenyewe ya tuma, picha imewekwa chini, picha yuko mwili wazi. Kajigenua mwenyewe wale pozi yao, unakuta mwanamke anafumba macho tunaambiwa mwenye mdomo. Alafu imeandikwa rest in peace. Wallahi mpaka wewe unaona huruma, wewe unaona ile rest in peace. Sio huruma ya sema wewe, hata picha ya kuwekwa kutangaza kwamba amekufa imekosekana. Inawekwa picha ambayo pake ile rest in peace yenyewe muombe adhabu. Na katika Uislamu hakuna rest in peace. Amwambia vipi mtu rest in peace? Jitu limekufa fasik, limekufa peace inaitwa wapi? Hiyo amani, pumzika kwa amani. Hiyo amani inaitwa. Kakwambia nani kwa kuna amani? Kakwambia nani kwa kuna amani huko chini? Umekufa muovu, umekufa wewe mwanamke wa Kiislamu unafanya shirki, umekufa muamini Allah, umekufa humuamini mtume, umekufa huamini kuwa Uislamu ndiyo dini yako, umekufa huswali, umekufa huvai hijab, alafu waambia rest in peace. Hiyo rest in peace ndio wapi? Yaani wanawake wa Kiislamu raukeni. Raukeni. Khutwa za makafiri leo ni kuhakikisha wanakupotezeni nyinyi katika dira yenu. Na wallahi wamefaulu kuona leo. Hawataki nyinyi mkasimama ukasema kunyosha mikono kwamba kuanzia leo mimi siiti Maryam, kuanzia leo mimi siiti Hawa, kuanzia leo mimi siiti Farida, siiti Aisha.
Kuanzia leo nitaitwa Mary ama nitaitwa Jocelina. Hawa hawataki hiyo. Hawataki hiyo. Jocelina walionao wao inatosha. Mary walionao na nini inatosha. Magi walizonazo zinatosha. Wanataka wewe mwanamke wa Kiislamu usiwe tofauti na Mary. Ndio yatakuwa hiyo. Wewe mwanamke wa Kiislamu ukitembea tusijue Mariam ni nani na Mary ni nani. Nyote mma Mary, Mary, Mary ya kutembea baharini. Ndio mtakiwa ni wanawake wa Kiislamu leo muhimu. Sasa raukeni, kumbukeni ya kwamba hii dunia ni nafasi na akhira hiya darul baqa. Akhira ndio nyumba ya kukaa milele. Falidhalika hifadhini hijabu zenu za sheria. An-nasihatu ar-rabi'a, nasaha ya nne kwa mwanamke wa Kiislamu, almar'a almuslima tahris ala ta'ati zawjiha. Mwanamke wa Kiislamu anakupia kumtii mume wake. Hapa ta'atu zawj. Fatalinu ma'ahu, mwanamke anakuwa ni laini kwa mumewe. Watarhamuhu, anamhurumia mumewe. Watad'uhu ila alkhair, na anamuita mumewe katika khair. Watunasihuhu, na anamnasihi. Wataqumu birahatihi wala tarfa'u sawtaha, anasimama kumburudisha, kumpatia raha mume wake, raha za aina zote. Wala tarfa'u sawtaha 'alayha, ala sinyanyua sauti yake kwa mumewe. Wala tughallidhu lahu fi alkhitab, wala siwe mkali kwa mumewe katika mazungumzo. Waqad sahha anhu alayhi salatu wassalam, imesihi hadithi kwa Mtume alayhi salatu wassalam asema, idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke akisali sala zake tano, wa samat shahraha, akafunga miezi yake, mwezi wake mtukufu wa Ramadhani, wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake, dakhalat jannata rabbiha, ataingia katika pepo ya Mola wake. Haya ndiyo mafundisho tunawaambia wanawake wa Kiislamu. Hifadhini ndoa zenu, hifadhini waume zenu kwa mafundisho haya. Pepo zenu ziko nje. Pepo ya mwanamke ipo kwa mumewe. Mtii mume wako, utajipatia pepo yako. Mwajua ni kwa nini unapata tabu? Unakuta mwanamke analalamika lile jidume, lile jidume, lile mwajua sababu nini? Mwajua sababu? Mwajua? Hamjui. Sababu yake ni nyinyi kurupuka. Allah alipowaambia hamkutaka kumsikia, na Mtume alipowaambia hamkutaka kumsikia. Wanawake leo wanalalamika wateso majumbani, wanalalamika waumizwa, wanalalamika kadhaa, yafikia mpaka baadhi yao kutoka kwa taa za waume zao, sababu walikosea. Na waume vile vile nitawasema wakati wa Isha. Mtume ametupatia mafundisho katika dini yake, atuambia idha atakum mundo huu, yani hii ndiyo sera ya Allah tabaraka wa taala. Atuambia idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atapokujieni mtu ambaye mtaridhia dini yake na tabia yake, mpeni mke. Atuambia Mtume wa illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, ikiwa mtafanya hilo itakuwa ni fitina katika ardhi na ufisidifu mkubwa. Sasa nyinyi leo mwalalamika sababu mlikosea hapa. Nyinyi hamkuchagua wame wakati mwaolewa, na hamkuchagulia mabinti zenu wake wame wakati mwaozesha. Kwa sababu tu wamekuja watu wana senti wana nini wana nini, mkaamua kuwapatia. Hamkuangalia kigezo cha dini, na dini ni tabia. Tafuteni hivi, tafuteni hizi shuruti, sababu ukikosea lazima utasaidika. Nawapatia mfano. Allah ameumba vitu pea, asema wa khalaqnakum azwaja. Pea. Kuna pea ya wema, kuna pea ya waovu, kuna pea ya wema na waovu. Hapa nyingine za tofauti yake. Kuna baadhi ya familia unakuta mume ni mwema na mke ni mwema. Hii ni familia ya kheri sana. Miongoni mwao ni mfano kama ni familia ya Mtume alayhi salatu wasallam. Mtume alikuwa ni mwema, wake zake walikuwa ni wema, Bi Khadija mwema. Ndio maana dini ikasimama, sababu Mtume alikuwa ni mwema, mkewe mwema, wamepatana, sababu vitu vimerandana.
Lakini kuna baadhi ya familia mume ni mwema lakini mke ni muovu. Familia hii haiwezi kuwa na raha ndani yake. Mfano familia ya Nabiyullah Nuh na Nabiyullah Lut. Nabiyullah Nuh alikuwa ni mwema, Nabii Lut alikuwa ni mwema, lakini wake zao walikuwa ni waovu, kitu kilichopelekea kutokuweka istiqrari katika nyumba za mitume hawa, kwa sababu wake zao walikuwa ni waovu. Hiyo ni pea ya pili. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa ni mwema na mkewe ni mwema, hawa wamepatana tangu ndio hapo utaona watu kila siku wanaenda tu, wanakula ugali, wanakula matembele, wanakula nini, lakini hana ajali. Wewe mwenzangu unaishi kwenye jumba kubwa, kuna mahari ya nje, lakini pengine kuyapanda au mahari ya ukiwa waovu. Ila mwenzio maskini atembea amani. Kwa sababu gani? Walichaguana na dini, walipatana. Na nisizungumze sana upande wa watu wenye dini. Kuna baadhi ya watu wadhania kwamba dini na mali havikai sawa. Sio kweli. Dini na mali vyaendana jamani. Inawezekana mwanaume akawa na dini na akawa na mali, hiyo ni kheri zaidi, hana nuru ala nur. Lakini inawezekana mwanaume akawa ana dini lakini hana mali, hii ni kheri kuliko kuolewa na mwanaume mwenye mali lakini hana dini. Watuambia wema, hatujawahi kupokea ripoti toka dunia imeanza kwamba kuna mwanamke na mwanaume walioana walikuwa ni wema wakafa kwa njaa. Wewe ushawahi kusikia hiyo? Kwamba fulani na fulani wamekufa kwa njaa, sababu mume alikuwa hana hela na mke alikuwa hana hela, wakafa njaa. Lakini tunajua sisi leo kuna wanawake wakonda majumbani wanakufa kwa sababu ya kari za waume zao. Waume wao ni waovu, hawakupatana, hakupata mume mwema.